Wananyeshewa, wanapigwa na jua. Sikizeni Kangemi, huyu mjumbe wenu nimekubaliana na yeye, tutakuja kuwajengea soko, na nimekuja kuwatangazia soko ya milioni 500 tunajenga hapa Kangemi, ndio wafanyibiashara wa hapa waendelee wafanye mambo yao na Kenya isonge mbele. Kangemi hoye! Westlands hoye! Hebu nione kwa mikono wale wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Jambo la mwisho, Westlands hoye! Jambo la mwisho, matatizo makubwa sana Nairobi hii ni vijana wengi hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu Jumatatu nilianzisha program kubwa ya Nairobi River Regeneration ambayo tutaajiri vijana 40,000 wa kufanya hiyo kazi. Tayari wa vijana 22,000 wamekuwa wakifanya kazi for the last 6 months. Sasa kuanzia April, mnasikia vijana wa Westlands, kuanzia April tunaajiri vijana wengine 18,000. Vijana muko tayari ama muko tayari? Vijana hoye! Mimi nasema wewe timu Wanyonyi, make sure ya kwamba wakati tunaajiri vijana wa Nairobi River Commission, hawa vijana 18,000, tuwe na vijana kutoka Westlands waende wafanye hiyo kazi, wajisimamie, wasimamie familia zao, ndio tujenge Westlands wakati tunajenga Kenya na wakati tunajenga Nairobi. Mwisho kabisa, watu wa Westlands, nyinyi mnajua hakuna mtu ametuma application akuje Kenya hii. Hakuna mtu mgeni Kenya hii. Wakenya wote ni Wakenya wa taifa letu. Mimi nawaambia tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko, hatutaki ubaguzi. Tunataka tushirikiane sisi wote kama ndugu moja wa taifa moja. Na mimi kama kiongozi wa taifa nimesema nitafanya kazi na viongozi wote na wananchi wote wazalendo ambao wako tayari tuungane, tujenge Kenya yenye iko na usawa, Kenya yenye haina ubaguzi, Kenya yenye haina ukabila, kwa sababu Mungu anajua ni sababu gani alituweka katika taifa hii, taifa letu la Kenya, na sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, watu wa nchi moja, watu wa Westlands. Jameni, mimi nawauliza tuungane jameni. Westlands, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane, tushirikiane, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tuwe wamoja. Hebu nione wala anasema tumesema tuungane, tuungane, tuungane. Basi mimi nawapenda sana watu wa Westlands. Huyu mjumbe wenu ni rafiki yangu. Niko hapa na viongozi wengi. Niko na ndugu yangu Profesa Kithure Kindiki, Deputy President wa Republic of Kenya. Wacha awasalimie.
Kangemi oye! Kangemi oye! Basi leo tuko hapa kwa sababu ya maendeleo ya sehemu hii. Vile rais amesema, tuko hapa kwa sababu ya masomo ya watoto wetu, mambo ya daraja, mambo ya soko na mambo mengine ambayo ni ya kusaidia wananchi wa kawaida. Ni kwamba lazima tuendelee kupanua uchumi wetu, tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wamepata kazi. Mmesikia vile tuko na program ya kuajiri vijana 40,000 kupitia ile mambo ya kusafisha mto wa Nairobi, kupitia housing program na kupitia kazi zingine, hata kazi za mitandaoni. Mwisho ni kwamba ili tuishi kwa amani na tupate maendeleo, tukae kwa umoja, tuungane, tusibaguane, tuwache ukabila, tuwache udini, ili Kenya isonge mbele Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe gavana wetu, Gavana Johnson Sakaja.
Aya, Westlands oye! Westlands wapi Mbwekse? Yangu ni machache. Watu wa Westlands, mimi nawapenda na wadhamini na walombo tof. Leo mmeona rais wetu anatusaidia na madarasa, mimi naweka chakula kwa watoto wetu. Kila siku watoto wetu wanakula na shilingi 5 peke yake katika dishi na kaunti. Jambo la pili, na nimefurahi sana vile rais umetusaidia. Hapa Kangemi tunajenga stadium ya mpira, Kihumbuini Stadium, na naomba uiangalie tuone vile tutasaidiana kwa mpira yetu hapa Westlands, vijana wetu waweze kucheza. Ya mwisho kabisa, sijuzi mliona baba ameshikana na rais wetu William Samoei Ruto. Waendelee ama wasiendelee? Waendelee ama wasiendelee? Si mnataka umoja? Umoja taifa yetu. Nairobi hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo, hakuna njaa ya Mluya tofauti na ya Mkamba. Sisi ni kitu kimoja na tutabaki pamoja. Mungu awabariki, asanteni sana.
Haya, wacha nimpatie Tim Wanyonyi, mbunge wetu wa Westlands, awasalimie.
Haya, haya, haya. Asanteni sana, asanteni sana Rais. Leo sisi watu wa Westlands tumetembelewa na kiongozi wa taifa Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, hapa nyuma yako tu penye usimama hivyo, kuna shule mbili hapa inaitwa Kihumbuini Secondary School, hapo primary school. Shule mbili zote ziko na watoto 3,000 kila shule siko hapa mbele. Na hizi shule, Rais, ndio zinatumia hiyo stadium, watoto wanatumia hiyo stadium kwa michezo. Na hiyo stadium tangu waanze kujenga, sasa watoto hawana mahali pa kucheza. Tukisukuma hiyo stadium iishe haraka, watoto wapate mahali pa kucheza, Mheshimiwa Rais. Kitu ya pili, hapa Kangemi tunashukuru sana vile umetuakiza kutujengea soko. Hiyo soko itaondoa watu kenye wanafanya biashara barabarani waingie katika soko, na wengine wote wenye wako kwa highway huko waingie katika soko. Kwa hivyo sisi tunashukuru na tunaendelea kuomba tufanye maendeleo tukienda mbele. Asante sana.
Asante sana Tim. Basi niko hapa na viongozi wengine wengi.